Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na leo tuko katika babu zakatu bahimatul an'am, zaka ya bahimatul an'am, yani wanyama hawa wa namna nne au mbea tatu, maana sema manake ghanam ni mbuzi na kondoo, al-baqar wal ibil ng'ombe na ngamia. Anasema Sheikh musannif al-kitabu, qauluhu, kauli yake Sheikh aliposema la tajibu illa fi saima, yani hailazim kutoa zaka isipokuwa katika saima. Saima kama tulivyosema, wahiya allati, ni wale wanyama ambao taraa akthara, wanakula mimea ile ya majani ambayo ya kuoteshwa na maji tu na chemchemu kwa wingi zaidi, alhaul, katika mwaka mzima. Falau ishtara, lau angeinunua laha, kununua majani kwa sababu ya hawa ng'ombe, au jamaa laha, au angekusanya yeye akatafuta kukusanya mataakulu, ambao kile wanaweza kula hawa wanyama, fala zakata fiha, basi hakuna zaka ndani yake, kwa sababu kagharamikia yeye mwenyewe hawakula kwa majani, basi itakuwa hakuna zaka yeye. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharh, anasema bahimatul an'am wa hiya, nao bahimatul an'am yaoni al-ibil wal baqar wal ghanam, ng'ombe yani ngamia na ng'ombe pamoja na ghanam. Ghanam inaingia pamoja na maaz pamoja na dhan. Dhan ni mkondoo, maaz ni mbuzi, lakini ghanam wanaingia. Anasema la takhlu min halaini, hawaepukani na hali mbili ya wanyama hawa. Imma an takuna ma'lufatan yu'alifuha ma'lufatan, anakuwa ni ma'lufan yu'alifuha, maana analishwa na mwenye kumlisha ni malikuha, mwenye kumiliki, akthar alhauli, yani muda mrefu katika mwaka. Wa hadhihi, na mnyama kama huyu, la zakata fiha, atakuwa hana zaka ndani yake. Lihusuli alkulfa, kwa kupatikana kule ulazimikaji almauna wa gharama ala malikiha, juu ya yule anayemiliki. Maana yake yeye amelazimika kutumia gharama kuweza kumlisha yule mnyama yule anayemiliki. Fi infaqihi, katika kumlisha kwake, alaiha, juu ya yule mnyama, katika kutoa zile pesa kwa sababu ya kumtafutia malisho huyu mnyama. Wa imma an takuna saiman, na ima iwe saima. Saima maana yake anayechungwa tu, anakula majani mara nyingi katika mwaka. Wa hiya allati, naye ndio anasema yule ambaye taraa akthara alhauli, yani zaidi karibu, yani mwaka karibu siku nyingi za mwaka zile yeye analishia majani tu ya kula haya ambayo yanashia na mvua na chemchemu, hagharamiki yeye maana yake. Fatajibu fiha zakatu, basi italazim ndani yake kutoa zaka. Liadmi husuli alkulfa, kwa kukosekana pale kupatikana ule ulazima, kwamba kulazimika yeye, walmauna na gharama, ala malikiha, kwa yule anayemiliki wale wanyama. Fi infaqiha, katika fi infaqi alaiha, katika kutoa gharama zake kwa ajili ya kuwalisha wale wanyama. Kwa hiyo wanyama ambao saima, ambao wanalishia wanyama wa majani ya kawaida katika takriban muda mrefu katika mwaka, hawa ndani yake inalazim kutolewa zaka. Na wanyama ambao wanalishiwa yule anayewamiliki yeye anatoa gharama za kuwalisha, kuwatafutia majani mpaka wakaweza kula, basi huyu haiwajibu ndani yake kutoa zaka, haina wajibu wa kutoa zaka ndani yake. Hii ndo hali ya zakatu ya zaka wa wanyama, na inshallah tutakuja kuangalia mbele huko namna tatu za wanyama waliowataja hao, na hao kwa tuliwataja mbuzi na kondoo, na mpaka wafikie nisabu vile vile. Inshallah hii tutakuja kuisoma katika darasa yetu ya kesho. Waleo naktafi bihadha, leo tunatoshelezeka na hapa. Ndio tukisoma kwamba kauli yake Sheikh aliposema kwamba haiwajibu kutoa zaka illa fi saima, isipokuwa katika wale wanyama ambao wana mara nyingi wanakula majani kwa kuchungwa tu bila kutafutiwa machakula. Zaidi katika mwaka wanatumia muda huo kuliko vile anavyogharimika yeye. Lakini lau akinunua kile chakula cha kuwapa au akakusanya yeye kahangaika kile chakula, basi huyu atakuwa hana zaka. Hiki tulichokisoma na darasa yetu inshallah itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho.